الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول أبو ذر رضي الله عنه وأرضاه: لقد توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وما طائر يقلب جناحيه في السماء إلا وذكر لنا منه علما. رواه الإمام أحمد والطبراني رحمهم الله. عباد الله، صحابة أبو ذر رضي الله عنه وأرضاه aeleza maneno mazito yanaonyesha ukamilifu wa sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutimia kwa neema ya Uislamu. Qala laqad tuwfiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika alifariki Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama ta'irun yuqallibu janahihi fi as-sama, na hakuna ndege yoyote anayefungua na kufunga mbawa zake katika mbingu, illa wa dhakara lana minhu ilma, isipokuwa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam ametutajia ilmu kuhusu ndege kama huyo. Na katika yale aliyoyataja mtume sallallahu alayhi wasallam ni yupi halali kumla katika ndege hao na ni yupi ni haramu kumla katika ndege hao. Kumaanisha maneno haya kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha lolote linalohitajika katika hii dini, hakuacha lolote analolihitaji Muislamu katika kujikaribisha nalo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amemfunza na kumwelekeza. Alima man alima wa jahila man jahila. Na maneno haya huyu sahaba mtukufu hakuyazungumza kwa kichwa chake, bali ni maneno pia yamethubutu kama haya kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنه لم يكن نبي قبلي إلا كان حقا عليه أن يدل أمته على خير ما يعلمه لهم وينذرهم شر ما يعلمه لهم. Hakuna nabii yoyote kabla yangu isipokuwa ilikuwa ni haki juu yake na ni wajib juu ya kila mtume kuwaongoza umma wake katika kheri wanaojua kuwa ni kheri kwa umma wao, na kuwatahadharisha na kuwaonya kutokamana na shari wanaojua kuwa ni shari kwa umma wao.
Sasa ikiwa mitume waliopita waliwaongoza umma wao katika kila kheri waliohitajia na kuwaonya kutokamana na kila shari, itakuwaje mbora wa mitume, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairu khalqillah, mbora wa viumbe wa Allah, mtume wa mwisho aliye mbora kabisa, atakuwaje katika kuamrisha na kukataza mtume wetu sallallahu alaihi wasallam? Ibadallah, almubtadi' mzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kujua au kutojua, asingizia kuwa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala bado haijakamilika, bali na uovu wa mzushi ni kuwa amtupia tuhuma mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kuwa amefanya khiana katika kufikisha ujumbe. Ikiwa walijua hilo, wewe mzushi jua, na ikiwa hulijui basi umelisikia. يقول الإمام مالك رحمه الله تعالى: من ابتدع في الإسلام بدعة يراها حسنة, yoyote mwenye kuzua uzushi katika Uislamu akiona kuwa uzushi ule ni mzuri, faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana ar-risala, basi huyu amedai kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana katika utume wake na kufikisha ujumbe. Haya maneno hatuyazungumzi sisi, ayasema al-Imamu Malik, Imamu Dar al-Hijra, azungumza maneno haya. Mzushi yoyote ulimwenguni anayezua uzushi katika hii dini, ukweli wake ni kuwa adai kuwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana katika kufikisha. Qala lianna Allah subhanahu wa ta'ala yaqul al-yawma akmaltu lakum dinakum, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema leo nimewakamilishieni nyinyi dini yenu. Kwa hivyo dini ya Allah subhanahu wa ta'ala imekamilika, haikubali kuongeza wala kupunguza, bali ni kufuata kama alivyokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala al-Imam Malik fama lam yakun yawma idhin dinan fala yakunu al-yawma dina, chochote ambacho hakikuwa dini wakati hii aya Allah alipoiteremsha haiwezekani wallahi leo kuwa dini. Kwa msitujie wazushi na uzushi katika dini ya Allah kisha mkadai ni kheri, mkadai mwaifahamu kheri kuliko kipenzi chetu sallallahu alaihi wasallam. La wallah, hatukubali uzushi katika dini kwa sababu ndani yake kuna kumtuhumu mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kuwa alifanya khiana. Shangana baadhi ya Waislamu hawaoni kuwa uzushi ni jambo ovu, wakati ndani yake muna kumtuhumu mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa alifanya khiana, wakati Allah subhanahu wa ta'ala amemwamini akamtuma kuwalingania watu katika hii ardhi. Fama lam yakun yawmaidhin dina fala yakunu liyawma dina, ikiwa jambo halikuwa dini wakati wake, wallahi haliwezi kuwa dini leo. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله. يقول سفيان الثوري رحمه الله تعالى وغفر له: البدعة أحب إلى إبليس من المعصية، المعصية يتاب منها والبدعة لا يتاب منها.
Al-Imam Sufyan ath-Thawri rahimahullahu ta'ala asema albid'atu ahabbu ila iblisa min al-ma'siyah, uzushi katika dini wapendeza zaidi kwa shaitani Iblis kuliko maasiya, pamoja na kuwa yule anayefanya maasiya muasi Allah subhanahu wa ta'ala, na shaitani ataka kumwelekeza mtu katika maasiya, lakini akimpata katika bid'a hufurahishwa zaidi. Kwa nini asema maneno haya huyu mwana wa chuoni? Qala al-ma'siyatu yutabu minha, mwenye kufanya maasiya huenda akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutubia, na Allah subhanahu wa ta'ala ghafurur rahim atamsamehe. Wal bid'atu la yutabu minha, ama uzushi katika dini ni ngumu sana kwa mzushi kutubia na kuacha uzushi wake na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama hili wataka kulihakikisha, tizama panapozungumzwa maasiya, watu wakikatazwa zina, wakikatazwa riba, wakikatazwa dhulma, hakuna Muislamu yoyote aweza kusimama akasema kuwa kwa nini watukataza mambo haya na tutaka kuyafanya, kwa sababu ajua ni maasiya. Lakini mwaonaje makhurafi na ahlul bid'ah namna wanavyochemka wakikatazwa uzushi katika dini ya Allah? Falbid'atu la yutabu minha, bali sahibu bid'a ajiona kwa bid'a anazozifanya ajikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa min ab'adi an-nas an dinillah, yuko mbali kabisa na dini inavyomwamrisha, ajiweka mbali kabisa na Mola wake, lakini adhania kwa bid'a anayoifanya kuwa ajikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukitaka kuhakikisha tena, tizama baadhi ya watu zinapozungumzwa bid'a hukereka katika nyoyo zao, lakini inapozungumzwa zina, riba na aina yote ya maasiya, hata kama yumo ndani ya hayo maasiya, huenda akakubali na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Falbid'atu ahabbu ila iblisa min al-ma'siyah, al-ma'siyatu yutabu minha wal-bid'atu la yutabu minha. Ibadallah, salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim walikuwa wakali sana dhidi ya watu wa bid'a, na walikuwa na huruma sana kwa Waislamu, na ndiyo maana wakawa ni wenye kuwakataza watu kutokamana na uzushi, bali wakiwaonya kukaa pamoja na uzushi, kukaa pamoja na wazushi wanapozua uzushi wao. Yaqulu Fudail ibn Iyad rahimahullahu ta'ala, la tujalis sahib bid'ah. Al-Fudail ibn Iyad rahimahullahu ta'ala sema, usikae na mzushi, fa inni akhafu an tanzila alayka al-la'na, mimi nakuogopea isije ikakuteremkia laana. Wako wapi wale wanaosema tutakaa na kupima, kizuri tutabeba na kibaya tutakiwacha? Inni akhafu an tanzila alayka al-la'na. Fudail ibn Iyad akwambia, naogopea isije laana ikakuteremkia. Pengine waweza kusema muna dalili gani kwa maneno aliyozungumza Fudail rahimahullah? An Anas radhiyallahu anhu qal ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة فقال، Mtume sallallahu alaihi wasallam aliutaja mji mtukufu wa Madina kisha akasema, man ahdatha fiha hadathan, yoyote atakayezua uzushi katika mji wa Madina. Na hapa wanaovioni wasema umetajwa mji wa Madina kwa sababu ya utukufu wake, lakini hii hukumu yaenea katika sehemu yoyote. Man ahdatha fiha hadathan فعليه لعنة الله Wala adla. Rawahu al-Imam Muslim. Mwenye kuzua uzushi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fa alayhi la'natullah, ni juu yake laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usihudhurie vikao vya uzushi kwa sababu kuna mtu afanya naye biashara, waogopa atakupokonya biashara kama hiyo. Ar-Razzaq subhanahu wa ta'ala huwa Allah, mwenye kutoa riziki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fa alayhi la'natullah wal malaikati wan nasi ajma'in, bali yastahiqi laana ya Allah na malaika na kwa idadi ya watu wote. Mshaona dhambi katika madhambi makubwa aizungumza kwa ukali Mtume sallallahu alaihi wasallam namna hii, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha tusighurike na watu wa bid'a hata wakiwa ni watu wa ibada nyingi kiasi gani. Alam tasma' ma qalahu nabiyuka fil khawarij, je, hujasikia maneno ya mtume wako sallallahu alaihi wasallam akiwazungumza khawarij? Tahqiruna salatakum ila salatihim wa siyamakum ila siyamihim yaqrauna alquran la yujawizu taraqiyahum. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtakapowaona khawarij mtadharau swala zenu mkitizama swala zao na saumu zenu kwa saumu zao, bali kisomo chenu cha Qur'ani mtakidharau mkiwaona khawarij. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yamruquna min ad-din, hao watoka katika dini ya Allah, kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya, kama vile mshale unavyopita chembe yake ikapita kile kiwindo. La in laqituhum, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema lau kama nitakutana nao, la aqtulannahum qatla 'ad, nitawaua kama walivyoangamizwa 'Ad. Ibadallah, wallahi lau kama ingelikuwa ni kupima kwa akili, Khawarij walikuwa ni watu wa ibada nyingi, wakilia katika swala zao, mchana wakifunga, na juu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam asema lau kama nitawakuta watu wao, wallahi nitawaua kama walivyoangamizwa Ad. Kwa usije leo ukasema mzushi fulani ana ibada nyingi. La, shaitani ameiweka khushu' kwa mtu kama huyu ili mimi na wewe tughurike tuwafuate. La tajlis ma'a sahibi bid'ah fa inni akhafu an tanzila alayka al-la'na.